Mahali popote ulipo na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Collins Okech na nimekuja nikutie moyo siku hii ya leo mpendwa. Nikwambie ya kwamba Bwana anaweza mambo yote. Nikwambie ya kwamba Bwana anaweza kukupigania katika kila hali maishani mwako. Labda inaweza ikawa kuna mambo umepitia mapito magumu. Inaweza ikawa kuna sehemu umepitia ukasikia kuvunjika moyo. Inaweza ikawa kuna sehemu umepitia ukasikia kukata tamaa. Lakini nasikia nimetumwa na Mungu nikwambia kwamba endelea kusonga mbele, maana yeye hatakuacha. Maandiko inasema ya kwamba wanaomtegemea Mungu hawatachoka daima, wataruka juu sana na watatiwa nguvu mpya kila wakati. Bwana atakutia nguvu, Bwana atakuinua, Bwana atayabariki maisha yako, atabadilisha na hali yako, na siku moja utakuwa na sababu ya kumshukuru na kumwambia kwamba hakika Bwana umenisaidia katika maisha yangu. Naomba tu ungane nami katika wimbo huu tunapokwenda kuabudu pamoja nawe. Wimbo rahisi tu inasema, najua Bwana anaweza. Kuna mambo inaweza ikaonekana ni kama yamechelewa. Oh my God. Kuna mambo yanaweza kuonekana ni kama hayatatimia maishani mwako. Lakini nimekuja nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, najua Bwana atatenda, hata kama itaonekana imechelewa, lakini kwa wakati wake Bwana Yesu atatenda na atakupa ushuhuda katika jina la Yesu Kristo. Karibu ungana nami katika wimbo huu ili ukapate kubarikiwa. God bless you and welcome. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana sema anaweza, jua Bwana anaweza, najua Bwana anaweza, hata kama itachukua muda. Najua Bwana anaweza. Mambo mengi nimejiuliza, nikaona kama umeniacha, lakini kila ninapoomba nasikia kufarijiwa sana. Mambo mengi yalinishinda, o Baba, nikakuita kwa jina lako nimepata msamaha. Najua Bwana unaweza, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana Atatenda. Bwana tenda katika maisha ya mtu ili watu wakusifu, maana maandiko yanasema kwamba jina lako ni jina la kuogopwa. Baba, unapotenda hakuna awezaye kupinga matendo yako, hakuna awezaye kuzuia matendo yako Jehova. Ndio maana siku ya leo ninakuita mfalme wa rehema. Tenda ikapate kujulikana, tenda ikapate kujulikana ni wewe Jehova Shaddai, maana jina lako ni jina lililo kuu sana. Jina lako ni jina lenye uwezo na mamlaka. Mpendwa mtazamaji unayenitazama katika runinga yako, unayenitazama katika simu yako, ama popote pale ulipo, nataka nikutie moyo masaa haya. Sijui ni saa ngapi hapo ulipo, lakini jua ya kwamba kuanzia dakika hii Mungu anajua mahitaji ya moyo wako. Mungu anajua kila ambacho umekikosa. Mungu anajua yale ambayo unahitaji mpendwa. It is just but a matter of time. It is just but a matter of time. God will do it. God will do it. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa maisha yangu. Najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa maisha yangu. Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Uimba na mimi najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Sema najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Kule naenda najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu. Basi mpendwa, najua ya kwamba umebarikiwa na wimbo huo fupi. Bwana atatengeneza njia mahali ambapo hapana njia. Bwana ataachilia baraka katika maisha yako isiyokuwa ya kawaida. Bwana ataachilia kibali katika maisha yako. Kuanzia sasa na kuombea, pokea neema na rehema za Mungu na kibali chake kikapate kwa juu ya maisha yako. Hautabaki kwa vile tena. Mwaka huu uwe ni mwaka wa mabadiliko makubwa sana katika maisha yako.
Nami naamini ya kwamba inawezekana Bwana akakutenda mambo makubwa. Naomba tu ukaweze kumwamini Mungu na ujue ya kwamba yote yanawezekana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Basi naomba uingie hapo YouTube na utafute Collins Okech Official. That is my channel. Kisha naomba tu ni subscribe tafadhali, kwa upendo na huruma za Mwenyezi Mungu. Unaweza ukasubscribe, ukaweka comment hapo kama content zangu zinakubariki, na pia ukashare na mtu na utabarikiwa sana. God bless you. Shalom. Tukutane katika kipindi kingine na program nyingine very soon. In Jesus name. Shalom and bye bye.